Majina naitwa Gilbert Chua, ni mfanyabiashara wa biashara hapa Dodoma, na niko hapa kwa ajili, kama mnavyoona maduka mengi hapa yamefungwa, langu kwa lengo moja, sio lengo la kushtaki serikali, hapana, ila ni kuwakumbusha serikali kwamba wakumbuke kwamba wafanyabiashara wanavyolalamika malalamiko yao basi yafanyiwe kazi kwa wakati. Kwa mfano mfanyabiashara ili aweze kulipa kodi lazima apate faida, lakini inapokuwa kodi zinawekwa nyingi, mambo mengi, kuacha TRA, lakini bado kuna kodi zingine za halmashauri husika zinamfanya biashara ile inakuwa na madeni mengi, kwa sababu unafanya biashara faida huioni. Serikali kwanza, kitu ambacho itakayofanya iangalie kwanza mfanyabiashara anafanya biashara anapata faida au apate faida. Kwa mfano, kuna malalamiko mengi ambayo yalishapitishwa na yalishaongelewa na viongozi wa kitaifa, nadhani walikuwa na waziri mkuu, wakaomba baadhi ya mambo ambayo ni gandamizi kwa biashara ya Tanzania. Hayakufanywa kazi, yafanywa kazi machache, mengine hayajafanywa kazi. Na vile vile tujifunze kwa wenzetu. Kuna Kenya, kuna Uganda na kuna Burundi. Kuna vitu vinapitia Tanzania hapa hapa vinaenda kwenye nchi za wenzetu. Ukienda kule ni rahisi, ukija hapa Tanzania ni ghali. Watanzania tena wanaondoka hapa kwenda kuchukua vitu Uganda au Kenya kuja kuviuza Tanzania. Kwa nini? Kwamba waangalie kwanza kuanzia bandarini mpaka hapa tunakofika hapa sisi hapa hivi, kwamba kuna kitu, kuna wapi wanakosea. Lakini inafika mahali tu niombe niongee jambo moja. Zoezi la biashara sio zoezi la kisiasa. Wanasiasa wanavyoingiza siasa kwenye biashara ni kosa, kwa sababu hata jikuuliza sasa hivi mwanasiasa yeyote maarufu unayemjua ambaye ni mfanyabiashara mkubwa kwa hapa Tanzania ambaye analipa kodi vizuri, sasa wako ni wachache, lakini wafanyabiashara ndio wengi. Kwa hiyo niombe serikali tunavyolalamika, kwa mfano kuna hii sheria wanataka kupitisha hii ya kwamba unavyokutwa bila risiti kwamba faini yake milioni 15. Lakini wajue wafanyabiashara wengi wa Tanzania mitaji yao ni kuanzia milioni 5 na kuendelea. Na mahali TRA wanakosea wao, wanaotaka kutathmini mfanyabiashara wanaangalia mauzo aliyouza na sio mtaji wake. Ni kosa. Kosa wanachotaka niombe, wanavyosema milioni 10, milioni 15 faini. Kama mtaji wangu mimi ni milioni 5 au milioni 2, hapo tunafukuza wafanyabiashara au tunaongeza wafanyabiashara? Kinachotokea hapo ni nini? Baada ya miaka kadhaa tutakuta wafanyabiashara wote tumewatoa kwenye reli, wamebaki wachache kwa sababu hawana mtaji na wamechukua mtaji wao. Kwa hiyo niombe serikali inavyoona wafanyabiashara wanaongea, tujaribu kusikiliza wafanyabiashara. Tuweke mazingira yapi mazuri ambaye yatamfanya mfanyabiashara yeye anufaike, lakini na nchi nayo inufaike. Na niombe wabunge ambao wanapitisha sheria, wao wajue kwanza wao sio wafanyabiashara, wao ni wanasiasa. Wapitishe sheria ambazo zitakuwa ni rafiki kwa wafanyabiashara, kwa sababu wanaopitisha sheria zikawa ni ngumu zaidi, zitafanya maisha ya wananchi wote yatakuwa magumu, kwa sababu vitu vitapanda bei zaidi, hatutauza. Mwananchi wa kawaida atashindwa kuishi maisha ya kawaida, mwisho wa siku mapato yatashuka. Serikali badala au wabunge badala ya kufikiria tu kupandisha kodi, waibue vyanzo vya mapato vingine vipya, sio kufanya hao waliopo wanawabana mapato makubwa. Hapana, wafikirie vyanzo vingine vya mapato, viko vingi. Nchi bado ni kubwa hii, bado tuna nafasi kubwa ya kupata mapato, sio tu kupitia biashara zilizoko. Na wafikirie vile vile jinsi ya kuwafanya wafanyabiashara wengine wajitokeze, wengine wakue, wafungue biashara. Lakini kwa hali hii inayoendelea hivi sasa hivi, wafanyabiashara wengi hata anayeanza anaogopa hawezi kuanza biashara. Mimi labda wito wangu kwa asante, kwa jina naitwa Gilbert Chua. Niseme kinachoendelea kama mnavyoona sio nzuri kwa wananchi, ila niombe haswa viongozi ambao wanateuliwa na rais wetu mpendwa Mama Samia, wanavyoteuliwa wasichukulie nafasi ile kama zawadi, wajue wamepewa majukumu, kwa sababu hata haya yanaanza huku chini chini huku kama unavyoona hapa hivi. Ingekuwa viongozi wanaoteuliwa wanafanya kazi ipasavyo, wanamshauri mama ipasavyo, wanamshauri rais wetu kama ipasavyo, isingekuwa hivi. Kwa hiyo mtu akishachaguliwa anaona kama ni kama zawadi. Hapana, sio zawadi, ni jukumu umepewa la kutekeleza kazi zako, kumsaidia rais, kusaidia nchi. Wakifanya hivyo basi tutakuwa nchi inakuwa haina shida yoyote.
Kwa jina anaitwa Paulo Mushi, au kwa jina la walivyozoea wafanyabiashara wenzangu Kiboko. Mimi kabla ya vitu vyote, kwanza zumuni na malengo ya kufunga biashara na wafanyabiashara wakaja wakakaa hapa. Tatizo ni kwamba biashara zetu si rafiki na TRA, na zinakosa urafiki huu, una wigo mkubwa sana. Sisi wafanyabiashara tuko kama madaraja.
Kuna daraja dogo, kuna kubwa, ndio maana wafanyabiashara wote ni wafanyabiashara. Sasa inapofika mahali wote unaona hapa, sio wote wana maduka, wengine ni machinga wanatengeneza maisha kutokana na mfanyabiashara mkubwa na nini. Kinachofuata ni kwamba pale mfanyabiashara mkubwa, sio wote hapa unaona wanaenda Dar es Salaam kufunga mzigo, ni kwamba wale wafanyabiashara wakubwa wanapoenda kule Dar es Salaam kufunga mzigo ili walete hapa na wengine wapate maisha yaendelee, wamekwama kutokana na tozo, kutokana na sababu ambazo ni mapato makubwa makubwa, matozo mengi ambayo sio na msingi. Sasa inapofikia mahali akafunga duka lake, yule mtu ambaye ni mdogo alikuwa anaenda kuchukulia kitu pale akakosa, nafikiri hapo katika jamii yote ya Kitanzania na mnavyoelewa kabisa imeathirika. Tafsiri yake ni kwamba ningekuwa naomba serikali hii, naomba kwa dhati kabisa, na wanaohusika na ambao tumewachagua na bunge liko hapa, lijaribu kufanya utafiti wa kina wa kuhusu mapato na cha kufanya kingine, waweze kukadiria kwamba huyu mfanyabiashara ni wa Tanzania. Nafikiri mwenzangu aliyepita hapa amezungumza akasema wachukulie mifano ya mikoa mingine na kila kitu. Hilo liko wazi kabisa. Sasa tunajifikiria sisi kama sisi hapa, tabu iko wapi? Kwa vile hatufahamu sisi. Sasa wale ambao ni wakubwa ambao wamechaguliwa wa TRA, waziri wa viwanda, biashara, aweze kuliweka wazi ili kusudi maanake ili tatizo litoke hapa. Na la pili, ameuliza swali moja kwamba huyu ambaye ni mfanyabiashara ambaye tutakayepeleka malalamiko yake hapa, kwa sababu hapa tuko ni malalamiko hapa, na malalamiko inatakiwa tulipeleke kwa mtu ambaye ni muhusika. Bahati nzuri tulikuwa na viongozi wetu hapa katikati hapa, unavyoelewa, hatuku ukalegalega kwa namna moja au nyingine, na tuko tayari sasa hivi tumeshapanga ili tuweze kuwa na kiongozi ambaye tutakayempelekea mambo yetu, kama ni malalamiko aweze kulifikisha huko. Ndio
Unafikiri kikao kilichofanyika Dar es Salaam, nahisi kama mwaka jana, waziri mkuu na wafanyabiashara, iliundwa tume. Je, unahisi ile tume haijatoa majibu yaliyo sahihi ndio maana imepelekea hali kuwa hivi?
umeuliza swali moja la msingi sana. Ile tume ingelitoa majibu sahihi, ikatoa majibu sahihi ambayo yanakisi, sidhani hata kama mgomo ungekuwepo tena,
Ndio.
na sidhani hata kama kungekuwa na mgomo, kwamba inaonekana udhaifu wake ulivyo ndio umefanya mpaka sasa hivi tunakaa hapa.
Nini kifanyike ili serikali ijue kwamba wafanyabiashara wana umuhimu katika taifa hili?
Asante sana. Iko hivi ndugu mtangazaji, serikali itambue kuna mpaka nchi zingine wafanyabiashara wanakuwa ni watu ambao wanaiongezea serikali mapato na bajeti. Mnalitambua hilo. Pindi inapofikia sasa kipindi kwamba serikali na mfanyabiashara ni maadui. Tukichukulia mfano hapa Dodoma tumefunga maduka yote hapa. Mpaka sasa hivi kwa mtu ambaye amesoma, mimi sijasoma sana mfanyabiashara, ni shilingi ngapi ambapo imepotea katika serikali? Hilo nalizungumza sio liwe la Dodoma tu, liwe kwa Tanzania nzima. Na hata sisi tulipokaa hapa
We dogo, hebu mwambie huyo asiendelee kunani hapo.
na bado hata sisi tulipokaa hapa tulipokaa hapa,
Hapo wewe dogo, tunakwambia bado unatoa macho. Tumwambie asiendelee kunani hiyo.
Endelea, endelea.
sisi ambao tumekaa hapa, kuna changamoto tumezipata kubwa kutoka Dar es Salaam sana. Kuna changamoto tumezipata kutoka wapi? Dar es Salaam sana. Kwanza mkuu wa mkoa akazungumza, mkoa wa Dar es Salaam ni mkoa ambao ni kitovu cha biashara. Sasa kama ni kitovu cha biashara, sisi ni mamikono tu, kile kitovu kimekataa, na changamoto ni hizo hizo zinazobana nazo. Tusipoliunga mkono wala Dar es Salaam wakati wa viongozi wa halmashauri ni mkoa wa kibiashara, je, sisi tutakuwa tuko very good kweli?
Kwa majina naitwa Frida Kisi alimaarufu kama Kismega. Mimi tamko langu ni moja tu. Wafanyabiashara hatukwepi kulipa kodi. Tunachotaka ni kodi rafiki na Tanzania yetu. Yaani TRA na sisi tuwe marafiki. Imefikia hatua tunakuwa maadui. Ukiwaona watu unatetemeka kwamba ni nini kinatokea. Tunaomba kodi rafiki kulingana na mizunguko yetu ya biashara.
Mtu unaambiwa kwamba usipotoa risiti upigwe faini milioni 15. Mtaji wako milioni 5. Milioni 15 ukitoa umeua familia nzima na ukoo unaokutegemea. Kwa ufupi ni kwamba tunaomba kodi rafiki ilingane na mizunguko yetu ya biashara.
Unahisi ni nani anayewafanya wafanyabiashara na TRA kutokuwa marafiki upande wa kodi?
Siwezi kuliongelea zaidi kwa sababu najua Mama Samia ni mama anayetusikiliza. Ni mama mzuri. Na hisi hata malalamiko yetu yamemgonga, yanamfikia. Mama yetu mpendwa, tuangalie wafanyabiashara. Kodi ziwe rafiki na sisi. Hatukwepi kodi, tuko tayari kwa sababu kodi ni muhimili wa maendeleo ya nchi. Tutalipa kodi endapo tunakuwa rafiki kabisa. Na elimu pia itolewe. Kuna watu wengine hawajui hata kodi wanalipaje. Unafika unampiga faini isiyokuwa na msingi, makadirio makubwa. Tunaumia wafanyabiashara sana. Tunaomba kodi rafiki.
Mimi kwa jina langu kamili naitwa Moses Alois au kwa jina la biashara naitwa Masaiwana. Naungana na wadau waliopita kwamba kulipa kodi ni wajibu wetu sisi, na ili tuweze kufanikiwa hata katika masuala ya biashara, afya, barabara na miundombinu kama ulinzi wa biashara zetu, lazima sisi tulipe kodi. Lakini sasa unalipa kodi, lakini yule anayekutosa kodi anakukamua mpaka damu la mwisho. Hiyo kodi utailipaje? Milioni 15 anakuambia usipolipa uhame uende Burundi. Je, ukinipiga leo milioni 15 siku mbili nitakuwa nimebaki wapi kama mtaji wangu ni milioni 7? Na usipolipa kodi, kwa maana hiyo utakamatwa, utapelekwa mahakamani. Cha msingi tunamuomba Mheshimiwa Rais wetu, mama yetu mpendwa, kama anapotuonea huruma kwenye kuhangaika kutafuta namna ya sisi kunufaika na nchi yetu, atusaidie sana kutusikiliza kwa masuala ya kodi. Kodi imekuwa rundo, shikashika imekuwa kubwa, na hizi tax force ambazo zinaingia kwenye maduka na kukaa masaa 6 mpaka 8 wakipiga stoku ya mwaka 2010, 2020 zinakuwa ni kubwa sana. Unakuta mtu amelipa kodi, ana clearance tayari ya miaka 3 iliyopita, anakuja kuambia hujalipa kodi miaka 5 iliyopita, naomba tupige stock. La pili, hili jambo tusilipeleke kisiasa, kwa sababu ukisimama leo kama mwanasiasa uliyeteuliwa ukisema tumepooza bila sheria kupelekwa bungeni, namna ya kurekebisha sheria ya kodi na namna ya kuwatosa wafanyabiashara kodi, afisa wa TRA anasema mimi sifanyi biashara au sifanyi kazi kufuata mikumbo ya siasa. Kumbukeni Mheshimiwa Waziri Mkuu alitamka Kariakoo. Kumbukeni pia Mheshimiwa Rais alitamka Kagera. Lakini tunaambiwa kwamba sisi wabunge wenu ndio waliotunga sheria, wapeleke hoja bungeni, waitengue zile sheria, waitunge sheria mpya, sisi tuko tayari kutekeleza. Ndio wanavyosema afisa TRA. Tukiwalaumu TRA tunakosea, tunawalaumu viongozi tuliowachagua ambao ni wabunge. Alafu la pili, hiki ni kipindi cha uchaguzi. Kuna watu wanaotaka kumharibia mama. Tunatahamaki, tunataka kurudi mwaka 2015 kwamba tuione kwamba mama hafanyi kazi, wanaofanya kazi ni wachache. Wote tuungane, waandishi wa habari, viongozi wa siasa, wote tuungane ili jambo lisiwe lina upande mmoja, lisio na upande mmoja tu wa serikali, kwamba serikali tunataka kodi. Mimi naishauri serikali, kuna vitu vingi sana ambavyo wanaweza kuifanya wakapata mapato. Kuna vitu vingi sana wanaweza kuifanya wakapata mapato. Sio lazima uje ukae kwenye duka la machinga au uje ukae kwenye duka la mtu la milioni 5 umwambie usipotoa risiti milioni 15. Kwanza kabisa, cha kwanza, wa afisa TRA baadhi wasio waaminifu wataifanya ni mradi. Kwa sababu ukimkamata mtu ameuza kitu cha 10,000 unamchaji milioni 15, na usipotoa lazima utatoa rushwa milioni 5, milioni 7. Kama mwanzo milioni 3 tu inatushinda, je sasa? Kama mwanzo milioni 4 inatushinda, je sasa? Msitengeneze chanzo cha rushwa kwa watu wachache. Tengenezeni chanzo cha urafiki ambao mwaka 2017 na 18 tumeshaingia kwenye mfumo wa Marafiki na TRA. TRA anakuja dukani kwako, unakaa naye, anakuuliza kuna changamoto gani, mashine inafanya kazi, umekadiriwa, naomba ukakadiriwe. Sasa hivi ukimwona TRA mtu tu amevaa tai, unamkimbia, unafunga duka. Kwa nini? Urafiki tena unakufa. Sisi tunakuwa tena kwenye maadui kwa badala ya kuwa marafiki. Mbona miaka 4 iliyopita tumekuwa marafiki na TRA na kodi zilikuwa zinachangwa vizuri, zinakusanywa vizuri. Kwa nini sasa imekuwa hivi? Kwa sababu kwanza kabisa hatuwathamini wafanyabiashara, tuna wivu na vinyongo kwa wafanyabiashara, na wengine wanadiriki kabisa. Nimesikia juzi mtu mmoja hivi anasema tutawakomesha kama tulivyomkomesha fulani. Nadhani na hata nyinyi mmesikia huko Dar es Salaam. Sasa je, imefikia tena ile hatua ya kukomeshana? Cha msingi watengeneze kodi rafiki, watengeneze urafiki na wafanyabiashara. Tuko tayari kulipa kodi.
Asante. Kwa kuwa hizi kodi kandamizi tunaambiwa kwamba zinatungwa na Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambao wabunge ndio wanakuja kuomba kura kwetu. Wito wako nini kufika kwa wabunge waliopo mjengoni?
Na wasii wapiga kura wao popote walipo, waangalie watu pia wanaowachagua, kwa sababu wao wako kwa maslahi yao binafsi, hawako tayari kuwatetea wao vijijini kwao na hata mijini kwao. Wakitamka wanatamka kisiasa, alafu wakitoka nje wanazungumzana wenyewe. Kwa hiyo basi mimi siendi kwa wanasiasa, naenda kwa serikali inayeunda, inayesaini ile sheria. Huwezi kutunga sheria mpaka yule anayesaini ipitishwe. Wanasema tarehe 1, lakini si mpaka rais asaini au mpaka kiongozi anayehusika asaini. Lakini pamoja na hayo, ukipitisha ile sheria ni kweli kabisa itapita kama vilivyopita sheria zingine. Lakini je, umeacha doa gani kwetu? Umeacha malalamiko mangapi kwetu? Sisi hatutaki kuwa Kenya, sisi tunataka kuwa kama Tanzania ambayo inaigwa siku zote. Hii mishike mishike hii zinaletwa na wanasiasa wenye pressure za uongozi. Mimi namuomba Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, rais wetu mpendwa, watu wasikuharibie. Tayari uko kwenye cheni nzuri, tunakukubali, unatuongoza vizuri, unatuletea maendeleo. Lakini walio nyuma yako, walio chini yako ndio wanaotuangusha.